E bana, mambo vipi? Mambo vipi mtazamaji wa Tubonge Upenge TV. Leo nimepatana na mwanangu wa faida sana anajulikana kama MercuryAsombe. Bana, inakuwaje kaka?
Pamoja bosi wangu.
Uko shwari?
Niko fit mwanangu.
Habari ya kutoka India?
Ah, India fresh tu.
Eh?
Pilipili hii hapa.
Eh,
Yeah.
Nilikuwa nikuulize kwanza ulikula nini? Chakula chao wanahitaji kule.
Mwanangu pale ni pilipili mwanangu.
Pilipili ndo kila chakula kikosi pilipili.
Kila chakula mpaka chapo bwana.
Mpaka chapati.
Imagine mpaka chapo mazee pilipili.
Na kwa nini wanapenda pilipili hivi Wahindi?
Sijajua jamaa kwa nini wameamua kuchukua hiyo asili ya chakula za lazima wameabudu hii pilipili sana, bwana.
Sana, kwa muda mrefu.
Eh, kwa muda mrefu.
Hapa na sisi tuanze kuitumia nini?
Ah, lazima mfanye mazoezi bwana.
Lazima. Sasa mimi Mercury leo Nimefurahi sana kupatana na wewe na nimetaka kujua mambo kibao.
Niambie.
Kitu cha kwanza nataka tuanzie na haya mavazi ambayo umevaa. Kwa sababu najua hujayaeka tu kuyaeka, lazima yako na maana. Nitajaribu hii kofia lakini kwanza unieleze hii kofia imebeba nini na nini na nini.
Okay. Jambo la kwanza, kofia imemaanisha ni wazee wa zamani.
Kofia imemaanisha wazee wa zamani.
Wazee wa zamani.
Ndiyo.
Pili, imemaanisha mifugo zetu. Kuna mikia hapo umeona ni
Mikia karibia mitatu minne.
Kuna mikia ambapo mmoja mwingine kuna rangi mbili hapo umeona black, nyingine imemaanisha mbuzi hapo.
Nyeusi. Ndiyo, ndiyo.
Sasa hizo ni rasilimali zetu za Kitaita.
Okay. Kwa hivyo kofia imemaanisha kwamba wazee wa zamani
walikuwa wanavaa wasipigwe na jua.
Ndiyo, alafu kitu cha pili ni mifugo Za zamani.
za zamani. Yeah.
Okay, unaweza nipatia nijaribu labda?
Yeah, naweza kupea ujaribu kakangu. Unajua mambo mengine mpaka ionekane live bwana.
Live kabisa.
Eh, mwanangu.
Jaribu asije kasema oh, jamaa kuvaa kofia.
Ya kifalme bwana.
Na ni nzito.
Ah, mwanangu mpaka kufanya mazoezi.
Eh, ni nzito sana.
Gown ndio kabisa. Mwanangu mpaka kufanya mazoezi.
Ni nzito sana hii kofia.
Eh bwana.
Sasa naomba nikuulize, tumeongelea masuala ya nywele. Nywele umesema ina miaka ngapi pale?
7 Miaka 7.
Seven? 7.
Yeah.
Alafu ndevu?
Ndevu miaka 4.
Miaka 4.
Eh.
Na umesema kuna maana ya kwa nini umeamua kuziacha miaka 7 na miaka 4.
Lazima niwe na maana yenyewe. Lazima kama ni utumishi umefanya wa kudumu, lazima uweke kumbukumbu zenyewe.
Ndiyo.
Unaona bwana?
Ndiyo.
Mambo ya kitamaduni lazima uwekege kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Yeah.
Ndiyo. Sasa nataka tushuke taratibu.
Niambie.
Uniambie sasa hili vazi umelitengeneza vipi? Hii inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
Asante kaka. Hivi vazi linamaanisha mfugo zetu lazima tukizikula usitupe ile ngozi, lazima inaweza tengeneza nguo.
Ndiyo. Kwa hivyo mfugo mbuzi, ng'ombe pale.
Basi inaweza tengeneza kitu kama hiyo.
Ndiyo.
Ndio faida ya unaweza kula nyama lakini kenye kitabaki utakula hii. Sasa vaa kama nguo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hii nguo unaweza kuambia iko na warranty ya inaweza piga hata miaka 100.
Hata 100 years.
Warranty ni miaka 100. Manake hivyo ni basi na hivyo unajua hivi vitu haviharibiki.
Na hii ni mifuko kabisa yani.
Eh, nimeseti mpaka mfuko. Alafu usiende mbali.
Ndiyo.
Dokta kushona hizi vitu ama mwalimu ni huyu.
Ndiyo. Ni wewe tena bado.
Fashion and design mimi ndio mfanya hizi kazi boss wangu.
Sasa ngoja kwanza nikuulize Mercury.
Yeah.
Naona kwa mikono kuna vitu labda pia umevalia, naona kuna chuma chuma, bling bling, pete nini.
Eh bwana.
Alafu kuna saa pale naona kali sana.
Yeah, kweli kweli kweli.
Kwa hiyo ama ni mambo yako ya kawaida?
Hapana, hapana. Ni mambo si mambo ya kawaida.
Ndiyo.
Mambo ilikuwa tangu zamani, lazima tujue mambo tunaenda vipi katika hii dunia ya leo. Sasa kuna vile umeona mabling bling hapa.
Ndiyo.
Ukaona ishara kwamba kuna kitu kimekelewa mkono hapo. Hiyo ni ishara kwamba wewe bwana ukishabobea mambo ya kitamaduni lazima uvae vinaitwa isango. Hii ni sango.
Oh, ni isango.
Sango.
Hii ambayo sasa umeweka hapa.
Ya, hii ni sango.
Isango.
Eh, inamaanisha wewe sasa mambo ya kitamaduni uko nayo bampa.
Kwa hivyo ni kama title fulani hivi.
Title fulani ya hivyo za
Na hii sasa tukiangalia kama hii hapa. Hii inamaanisha nini?
Sasa unaona hii. Kuna baadhi ya watu wenye nywele mingi kwa mwili na kuna yule mtu mwingine ni soft.
Ndiyo.
Sasa imemaanisha mtu yote anakubalika, anywele nyingi,
Ndiyo.
Kuna yule mtu ana kipara.
Ndiyo.
Kuna yule mtu kangele mkono wake manyoya kabisa.
Ndiyo. Aha.
Sasa tunaona
Hiyo umemaanisha wote yani hawabaguliki.
Wasibaguliki.
Wote wako pamoja.
Wako pamoja.
Ehe, naona usiweke mic mbali.
Eh bwana.
Okay, sawa tuangalie upande wa kwa kiuno hapa.
Yeah.
Hizi zina maana kwanza zinaitwaje hizi kwa Kitaita?
Hizi zinaitwa ngangi.
Ngangi.
Ngangi. Ambapo usione hivi, hizi ni miti kakangu.
Hii ni miti.
Ni miti. Hizi ni miti. Hii ni miti bwana.
Ambayo umetengeneza wewe mwenyewe.
Eh, hii ni decoration mwanangu. Nikwambie ile gown bwana la 200,000 usikatae bwana.
200,000.
Yeah.
Usikatae
kutoka kofia mpaka chini.
Kwa sababu horandi yake yenyewe miaka 100.
ndio Ndio.
Haya, ukija sasa vile nimefanyiwa decoration.
Ndio.
Jamani bwana, ni pesa na ni kazi na ni muda.
Ndio.
Tukirudi sasa kwa hizi miti sasa, kuzitoboa na kupanga moja moja.
Ndio.
Ni kibarua. Sasa wacha nikushangaze. Kuna ile ilikuwa inabadilishwa, watu wanaregeshwa maslaves Waarabu.
Ile wanabanwa.
Wanabanwa macheni. Kombe moja lilikuwa linabadilishwa na watu tano.
Moja.
Kombe moja.
Ndio.
Niko na zaidi ya makombe hapa zaidi.
Nayaona kuna moja, mbili, tatu, Nne, tano.
Yako. Ya, yako. Na mengine yako.
Tano, hizo ni tano. Tukiongeza hii sita ya.
Ni sita.
Ndio.
Sasa piga mahesabu. Watu sita.
Ndio.
Makombe iko matano. Alafu kila kombe inabadilishwa na watu wangapi?
Watu watano.
Waende kufanya uslaves kule.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Sasa hivi vitu sivione, si vitu vya Ni vitu vya jadi.
Ndio. Kila kitu kiko na ishara. Haya, hii tuangalie, hii inamaanisha nini?
Sasa hii Unaona Mtaita saa zote.
Ndio. Ndio.
Hizi ni kanga za wamama wetu wa Taita. Hii lazima ukifikia age fulani upigwe kanga kama hii. Ambapo kama umefikia kuolewa lazima upigwe kama hiki, kama kwa mkono ama kwa shingo.
Ndio.
Ndio ishara yake. Yeah. Hii kanga umeona
Hii, kuna rangi tofauti, kuna nyeupe, nyekundu, Alafu na hii inakaa kijani kijani.
kuna nyekundu hapa. Kuna Hii nyekundu hii.
Ndio.
Hii ni ishara ya kina mama kwamba wao ni kina mama. Kuna zile zao.
Ndio. Okay.
Eh bwana.
Kwa hivyo na hii ya kijani.
Kuna hii Hii kijani kibichi.
Ndio.
Lazima watu walime sana. Ndio mpate kumaintain hali za utamaduni wa kilimo. Manake zamani kulima ndio ulikuwa kila kitu. Sasa sijakosea kubandika hizi vitu, zina maana yake.
Kwa hivyo umesema yani kwa ujumla ili vazi lote ni shilingi 200,000.
Mbili.
Gharama yake.
Gharama yake.
Haya, naona kuna hii ambayo umeiweka hapa, naona umehifadhi simu.
Sasa bosi wangu, hii ni mbuzi nimetengeneza.
Hii ni mbuzi eh?
Ni mbuzi pia. Kwa hivyo naekaga phone yangu hapa.
Ndio.
Inakaa safe, hakuna eti itasweat ama nini.
Ndio.
Inatulia tu. Hapo hapo na itakuwa iko fit.
Okay.
Yeah. Mbona hujauliza hii?
Ndio nataka nishuke polepole.
Bosi wangu.
Naona kuna hii hapa ambayo inakaa
Lazima uangalie.
Sasa hii yenyewe ni mbuzi pia.
Ni mbuzi pia.
Hii ni mbuzi.
Ni mbuzi.
Kwa hivyo hii yenyewe ina maana gani?
Hii ndio ilikuwa inafungwa na wale wazee wetu wa kwenda kwa mambo na vita sasa wale
Wakienda kupigana pale kina Mwangeka.
Kina Mwangeka wa Malova.
Ndio.
Hizi ndio vitu walikuwa wanavaa.
Na hii ni ya kuweka simu ama ni ya kuweka kisu?
Hii ni ya kuweka kisu. Ambapo mtu anaweka kisu yake hapo.
Ndio.
Wazee wa zamani watembeagi
bila hizo bidhaa eh?
Unaweza kutana na kitu chochote ukapata ukatumia ama kuchonga chonga vitu vyako hivyo.
Ndio. Sasa naomba niulize swali lingine hapa.
Niuliza bosi wangu.
Hivi vitu unaona viko mifano tofauti tofauti. Kuna mwingine inakaa yani ndefu, ingine ni ndogo, ingine inakaa round, labda kuna maana tofauti tofauti.
Kuna maana bosi wangu.
Ndio.
Lazima Mtaita awe na kibuyu kile cha maziwa.
Sawa, ndio hii imesymbolize kibuyu.
Basi.